إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni nikiwa wa kwanza kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake. Ndugu zanguni katika imani, fa sunnatullah fi hadhihi alhayati dunya, hakika sunna ya Allah katika haya maisha yetu ya dunia, haya maisha yetu mafupi, haya maisha yetu ambayo hayana thamani yoyote, haya maisha tunayoishi haya juu ya mgongo wa ardhi, sunna ya Allah tabaraka wa taala kuwa haya maisha Allah hajayajalia isipokuwa ameyajalia kuwa ni mtihani. Haya maisha tunayoishi juu ya mgongo wa ardhi, haya maisha yote ambayo mtu atakadiriwa kuishi juu ya huu mgongo wa ardhi, basi atambue yuko katika chumba cha mtihani. Kwa vyovyote atakavyoishi, yuko katika chumba cha mtihani. Allah anamtahini kwa hali yoyote atakayokuwa nayo, maadamu yuko juu ya mgongo wa ardhi. Ndugu zanguni katika imani, Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'an, anasemaje? Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah anaendelea kusema, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ambaye khalaqa almauta walhaya, yeye ndiyo kaumba uhai huu tuliokuwa nao, na yeye ndiyo kaumba kifo. Lengo ni nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Allah akutieni mtihani na aangalie ni nani ni mzuri wa amali. Kwa hiyo hayatuna, uhai wetu, vyovyote utakavyokuwa ni mtihani. Na Allah tabaraka wa taala akatwambia katika Suratul Ankabut aya ya kwanza, Paka ya pili Allah anasemaje? Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu, hivi wanadhani watu, an yutraku an yaqulu amanna, waachwe tu kwa kusema kwao kuwa tumeamini, waachwe tu, wa hum la yuftanun, waachwe tu hali ya kuwa eti wasipewe mitihani. Haiwezekani kwa Allah, haiwezekani. Kwa kusema kwako umeamini eti Allah asikupe mtihani. Maisha yetu ya duniani kwa hali yoyote itakavyokuwa ni mtihani, hali yoyote utakavyokuwa ni mtihani, isipokuwa tutatofautiana mitihani tu, lakini kila mmoja yupo katika chumba cha mtihani. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Saad bin Abi Waqqas, anasema Saad, qultu ya Rasul Allah, ayu nnas ashaddu balaan, ewe Mtume, niambie ni watu gani wanapata mitihani mizito sana? Kama kila mmoja atapata mtihani, na tuko katika ulimwengu na dunia ya mitihani, kwa hali yoyote utakayokuwa nayo, Mtume niambie, ayu nnasi ashaddu balaa, ni watu gani wanapata mitihani mikubwa sana? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Saad, na ndiyo anatuambia sisi. Mtume akasema al-anbiya, watu manabii hawa wana mitihani mizito sana. Thumma salihun, kisha watu wema, watu wema ambao wanajipinda kwa Allah tabaraka wa taala, na hawa wanapata mitihani mizito sana. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha wanaofuata na wanaofuata, lakini kila mmoja ni lazima atapata mtihani. Yubtala ar-rajulu ala hasabi dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atatiwa mtihani mtu kwa kiasi cha dini yake. Allah anakujua zaidi, atakupa mtihani kiasi cha dini yako. Fa in kana fi dinihi salaba, ikiwa katika dini yake yuko madhubuti, yuko madhubuti katika dini yake, katika kufuata sheria za Allah, katika kuacha makatazo ya Allah, katika akida yake ni madhubuti, mtu wa namna hii zida fi balaihi, mitihani yake ndio inakuwa mikubwa zaidi. Kila unavyokuwa mzuri katika dini, katika akida, katika kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake, ndiyo mitihani inavyokuwa mikubwa zaidi. Wa in kana fi dinihi riqqa, na mtu ikiwa dini yake ni tia maji tia maji, hayuko vizuri katika dini, katika akida yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khuffifa anhu, mitihani yake inakuwa ni hafifu midogo midogo. Almuhimu ndugu zanguni katika imani, tuko katika mitihani, dunia hii ni mtihani, lakini miongoni mwa mitihani mikubwa ambayo watu wengi inatushinda na watu wengi wanaacha njia ya Allah tabaraka wa taala, wanafuata njia ambazo Allah hajaziridhia, ni mitihani ya maradhi. Ndugu zanguni katika imani, mtihani wa maradhi ni mtihani mkubwa sana. Watu wengi wakifika hapo, subira huwa ni ndogo, yuko tayari kufanya chochote kile atakachoambiwa, hata kama akiona jambo hili Allah haliridhii, lakini kwa sababu ameambiwa na mtaalamu wake kuwa hapo ndiyo kuna ponyo yako, basi yuko tayari kusarenda na kuacha dini yake akaenda katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala hayaridhii. Ndugu zanguni katika imani, mitihani ya maradhi ni mikubwa. Japokuwa tuko katika mitihani, lakini sheria ipo imetuwekea watu wajitibu. Usiseme una maradhi ukakaa hivi hivi. Naam, jitibu. Na hii ni katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, hadithi anatusimulia Osama bin Sharik. Hadithi imepokelewa na Imamu Ahmad.
Mtume sallallahu alayhi wasallam, Usama bin Shariki anasema, kuntu inda nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajaat al-a'rabu, akaja bedui mmoja kutoka vijijini huko, wakaja mabedui kutoka vijijini. Faqalu ya Rasulullah, anatadawa, ewe Mtume wa Allah, tukipata mitihani ya maradhi, je, tujitibishe au ndiyo tukae tu tumtegemee Allah? Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, naam ya ibadallah, tadawau, ndiyo enyi waja, enyi vijakazi vya Allah, enyi watumwa wa Allah, fatadawau, jitibisheni pale mnapopata maradhi. Fa inna Allaha azza wa jalla, kwa sababu Allah mtukufu, lam yad'a da'an illa wada'a lahu shifa, hajaweka gonjwa lolote lile isipokuwa ameliwekea ponyo, isipokuwa gonjwa moja tu ambalo ni uzee. Kwa hiyo kujitibisha katika Uislamu kupo. Mtu ukiugua jitibishe, na ndiyo inatakiwa. Lakini je, Uislamu umeachia ujitibishe tu unavyotaka, kwa tiba yoyote unayotaka wewe, kwa hali yoyote tu ujitibishe, ili mradi gonjwa likuondokee? Hasha wakalla. Uislamu haujaachia milango kuwa ujitibishe unavyotaka, kama kula kulivyokuwa ni kwa halali, lakini haukuachia wazi kuwa kwa sababu kula ni mubah, ni jambo la halali, ule unachotaka. Uislamu umekutaka kula vile vya halali na kuacha kula vile vya haramu, na Uislamu ukaelezea kabisa vyakula ambavyo havitakiwi kuliwa. Hivyo hivyo tiba ujitibishe, lakini ujitibishe kwa tiba ambazo Uislamu unataka ujitibishe kwa tiba hiyo. Ndugu yangu katika imani, hadithi imepokelewa na Abu Darda. Abu Darda anatuhadithia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha anzala ad-daa wad-dawa, hakika Allah mtukufu ameteremsha ugonjwa na akateremsha ponyo. Wajaala likulli da'in dawaa, na Allah kajalia kila ugonjwa una ponyo yake. Fatadawau, basi jitibisheni. Wala tadawau bil muharram, wala tadawau bil muharram, jitibisheni wala msijitibishe kwa tiba zilizokuwa za haramu. Naam, kuna tiba ambazo ni za haramu. Muislamu anatakiwa ajiepushe na tiba hizi. Tafuta tiba zilizokuwa za halali. Tupo katika ulimwengu wa mtihani. Allah amekupa mtihani wa maradhi. Inawezekana maradhi yako ukatafuta tiba huku na kule, usipate tiba ya haraka. Usikimbilie katika tiba za haramu, ndugu zanguni katika imani. Sasa hivi ndugu zanguni katika imani, kuna watu wengi wanadai kuwa wanatibu na wanajificha katika mgongo wa dini, bali wanajificha katika mgongo wa kusaidia watu eti katika dini, hali ya kuwa tiba zao ni tiba za haramu. Sio uharamu mdogo, ni uharamu wa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hakuna uharamu mkubwa kama uharamu wa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Tiba za namna hiyo, ndugu zanguni katika imani, ni tiba ambazo Uislamu hautakiwi, bali Muislamu hatakiwi kujitibisha kwa tiba za namna hiyo. Utawasikia wanavyopiga kelele eti wanatibu watu kwa mujibu wa Uislamu. Wallahi wa billahi, wanatibu watu kwa tiba za kishirikina, na nitakuelezea ushirikina uko wapi. Hawa ambao wako furahisha wanawaita watu eti kuwatibisha kwa tiba za Kiislamu. Wallahi wa billah, tiba zote hizo ni ushirikina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru biwahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zanguni katika imani, hao ni washirikina wakubwa, hao ni washirikina wakubwa. Tiba zao haziko katika dini, na mtu yoyote Muislamu ambaye amekwenda huko na amewasikiliza na amechukua mafuta yao, ukitaka usalama na Allah, ukitaka usalama na Allah, kayachome yale mafuta, mwaga hayo madawa yao, na wala usirejee, na tubia kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ni ushirikina mkubwa. Ndugu zangu ni katika imani, nyinyi simlikwenda huko? Simlikwenda huko? Simliambiwa hali uliokuwa nayo wewe ya umasikini uliokuwa nao na maradhi uliokuwa nayo si hali ya kawaida. Kuna kitu hapa ambacho hakiko sawa. Kwa nini ule unachopata na wala usile unachotaka? Wewe una nuksi, wewe una nuksi. Njoo tukutibu, tukuondolee nuksi. Kuna dua ya kufungua mwili, kuna dawa za kufungua mwili. Haiwezekani ukala unachopata na wala usile unachotaka. Hapa kuna nuksi wewe. Si ndio mnaambiwa hivyo? Si ndio anasema hivyo watu waoshwe? Si ndio anasema hivyo? Ndugu zanguni katika imani, fahali lislam, je, Uislamu unaamini kitu kinachoitwa nuksi? Uislamu unaamini kitu kinachoitwa nuksi? Uislamu unaamini kitu kinachoitwa mkosi? Ndugu yangu katika imani, Uislamu hauamini kitu kinachoitwa nuksi. Uislamu hauamini kitu kinachoitwa mkosi. Atashaum watiyara watatayur ndio inaitwa hivyo katika Uislamu. Vitu hivi vimepingwa ndani ya Uislamu. Hakuna mkosi, hakuna mtu ana mkosi ndani ya Uislamu. Hakuna mtu ana kimavi ndani ya Uislamu. Hakuna mtu ana mkosi. Ni kosa kubwa kuamini mtu una mkosi. Ndugu zangu ni katika imani, mlipokwenda kule waliambiwa watu kuwachukua maji haya kwa sababu una mkosi. Kuna zaitul laban, changanya na chumvi. Wewe kama una mkosi, oga maji haya kila siku kwa siku mara 7. Kuna ushirikina zaidi ya huu? Uondoe mkosi. Kweli mkosi, Uislamu unaamini mkosi? Uislamu hauamini mkosi. Na kama ulichukua hiyo zaitul laban ambayo inamkasirisha Allah, eti uoge nyumbani kwako, hakuna mkosi utakaouondosha wewe, bali utakaribisha balaa, balaa ambalo utaenda kujuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu ni katika imani, hadithi ya Ibn Mas'ud, hadithi ya Ibn Mas'ud ameipokea Imamu Abu Dawud wa Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, at-tiyara shirkun, at-tiyara shirkun, kujitia mkosi ni ushirikina. Muislamu hautakiwi kujitia mkosi. Ukisema mimi nina mkosi, mimi nina kimavi, mimi nina hiki, natakiwa ninywe dawa, niogeshwe dawa, kama mlivyoambiwa kule kuoga dawa ya zaitul laban na kuchanganya chumvi, uoge wewe na familia yako kwa ajili ya kutoa mkosi. Sikiliza, Mtume anasema atiyara shirkun, kuitakidi kuwa una mkosi ni ushirikina. Kuitakidi tu kuwa una mkosi ni ushirikina. Atiyara shirkun, kujitia mkosi ni ushirikina. Ndugu zangu ni katika imani, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Laisa minna man tatayyara au tutayira lahu, si katika sisi man tatayyara, yule ambaye anajitia mkosi kuwa mimi na mkosi, mambo yangu hayaendi, mambo yangu yamekwama, kwa hiyo mimi nina mkosi, natakiwa nioge maji fulani ya zaitun labani na kuchanganya na chumvi siku 7 nioge mimi na familia yangu. Mtume anasema laisa minna man tatayyara, si katika sisi yule anayejitia mkosi, si katika sisi. Hawa ni Waislamu hawa? Tiba ya Kiislamu hiyo? Siyo tiba ya Kiislamu, ni ushirikina mtupu. Hakuna tiba ya Kiislamu. Ndugu zangu ni katika imani, rudini katika Uislamu, mtaona Uislamu unasemaje. Wanasema kuwa ukitaka mvuto uende uoge maji Maji hayo ya zaitun labani ili upate mvuto. Wote huu ni ushirikina, ndugu zanguni katika imani. Hakuna mvuto ambao unapatikana katika maji wala katika chochote kile. Wote huu ni ushirikina. Usitake kupendwa na watu eti kwa kuoga maji. Wote huu ni ushirikina. Unataka kupendwa na watu, unataka kuwa mzuri kwa watu, mridhishe Allah tabaraka wa taala. Ukimridhisha Allah kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, Allah tabaraka wa taala kisha ahidi atakupenda na atakuwekea kabuli katika ardhi na watu watakupenda. Lakini unataka kupendwa, kuwa na mvuto kwa kunywa maji, kwa kuoga maji ya washirikina wakubwa hawa, hakuna chochote unachojiongezea wewe illa wahna, isipokuwa ni udhaifu. Ndugu yangu katika imani, sikiliza hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasemaje? Idha ahabba Allahu al-abda qala li Jibril, Allah anapompenda mtu, na mtu hawezi kupendwa na Allah mpaka ajikurubishe kwa Allah kwa kufanya yale ambayo Allah anayapenda na kuacha yale ambayo Allah anayakataza. Wewe utapendwa na Allah. Allah akikupenda, Allah anamwambia Jibril, anamwambiaje? Ya Jibril, kad ahbabtu fulana, ewe Jibril, mimi nimempenda fulani, fa ahibbahu, na wewe Jibril mpende. Jibril atampenda. Thumma yunadi fi ahli samaa, kisha atanadi Jibril kuambia viumbe vilivyoko mbinguni kwa kusemaje? Inna Allaha qad ahabba fulanan fa ahibbuhu, Allah amempenda fulani, na nyinyi viumbe mlioko mbinguni mpendeni. Viumbe vyote vya mbinguni vitampenda. Kisha thumma yudhau lahu alqabul fil ard, kisha Allah anamwekea kabuli katika ardhi. Allah anakuwekea kabuli katika ardhi. Wewe unakuwa ni mtu mzuri katika ardhi, unapendeka katika ardhi. Huku ndiyo kutafuta kupendeza kwa Allah tabaraka wa taala. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi, Allah tabaraka wa taala anasemaje katika hadithi al-Qudsi? Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, hatoacha mja kujikurubisha kwangu mimi baada ya kufanya yale ambayo nimemfaradhishia, akaendelea kufanya yale ambayo ni ya sunna, hatoacha mja kujikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna, hatta uhibbahu, mpaka nampenda. Unataka kupendwa na watu? Huwezi kupendwa na watu hali ya kuwa hujajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala katika mambo ambayo Allah anayapenda. Ndugu zanguni katika imani, yote haya ni ushirikina, yote haya ni upuuzi, yote haya ni kucheza na akili za watu, yote haya hakuna dawa kule kule, ni ushirikina uliojaa. Ndugu zanguni katika imani, waliokwenda huko na ambao wanasikiliza, al-isti'adhatu billahi wahdah, mtu anatakiwa ajilinde kwa Allah peke yake. Mtu bali Muislamu anatakiwa ajilinde kwa Allah peke yake. Jamani, mliokwenda kule hamkuambiwa mlinde nyumba zenu, hamkuambiwa mlinde nyumba zenu, na mkaambiwa chukua mafuta ya zaitul laban, changanya na milhu, changanya na chumvi, nenda katika nyumba yako, ukiwa ni nyumba yako, chimbia mashimo manne, mashimo ambayo yanaweza kuingia kiganja, chimbia, mwaga zaitul laban katika pembe nne za nyumba yako, ili nyumba yako uihifadhi na mashetani na nyumba yako huihifadhi na majini. Kuna ushirikina zaidi ya huu? Badala ya kujilinda kwa Allah, tunajilinda kwa zaitul laban, tunajilinda kwa chumvi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wallahi ila Allahi mushtaka, wallahi tunashtakia kwa Allah kwa huu ushirikina unaotangazwa kwa wazi, na Waislamu wanakwenda kwenye ushirikina huu. Wallahi, wallah, ila Allahi almushtaka, tunashtakia kwa Allah. Huu ni ushirikina, hakuna baada yake ushirikina. Unazindika nyumba yako, unaikinga nyumba yako, badala ya kuikinga kwa Allah unaikinga kwa zaitul laban, zaitul laban ambayo amekuuzia yeye mwenyewe, na chumvi, eti weka sehemu nne ya nyumba yako, hatoingia mchawi.
Ndio tumefundishwa hivi. Uislamu ndio umetufundisha hivi. Uislamu haukutufundisha sisi tuhifadhi vipi nyumba zetu na mashetani, tuhifadhi vipi nyumba zetu na wachawi. Uislamu haukutufundisha, Uislamu umetufundisha. Na wakaambiwa wale ambao si wenye nyumba ni wapangaji, ukitaka chumba chako ulichopanga asiingie shetani wala asiingie mchawi, chukua zaitul labani pamoja na milhu, weka katika maji, pigia deki. Unatawakal kwa nani? Unajilinda kwa nani? Badala ya kujilinda kwa Allah, unajilinda kwa vitu tafiha, unamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wallah, hii ni shirki, wala hakuna chochote, na wale wote ni washirikina, wamedhihirisha ushirikina wao. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikiliza maneno ya Mtume anayotuambia ni jinsi gani utailinda nyumba yako. Ijumaa iliyopita tulielezea jinsi gani utailinda nyumba yako. Unapoingia sema bismillah, unapokula mtaje Allah, shetani anakimbia kwenye nyumba yako. Utailinda vipi nyumba yako? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje. Ndugu yangu katika imani, hadithi anatuhadithia Abu Huraira na imepokelewa na Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? La taj'alu buyutakum maqabira, msifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Msifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Makaburi kwa vipi? Makaburi kuwa hamsomi Qur'ani katika majumba yenu. Makaburi kwa vipi? Makaburi kuwa hamsali wanamume katika majumba yenu swala za sunna, hamsali. Msifanye hivyo, msifanye hivyo. Ukifanya hivyo nyumba yako imekuwa kama kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, inna shaitana yanfiru albaita alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hakika shetani hukimbia nyumba ya Muislamu inayosomwa ndani yake suratul Baqara. Kwa nini hawa washirikina hawawafundishi Waislamu wasome Qur'ani katika majumba yao ili majumba yao yaepukike na washirikina na wachawi? Kwa nini hawaambiwi hivi? Kwa nini hawasemi hivi? Wakisema hivi watakosa shilingi mbili tatu. Hii Zaitun Labani sio watu wanaipata bure. Wenyewe wanasema walikuwa wanaiuza 50,000, lakini watu hawana pesa, wameshuka mpaka 15,000. Ili mradi wakufanyie wewe biashara, wanaacha kukufungamanisha na dini yako. Usome Qur'ani katika nyumba yako ili mashetani yasiingie katika nyumba yako, wachawi wasiingie katika nyumba yako. Wanaacha kuwafungamanisha Waislamu na dini yao, ili wanawatoa katika dini yao kwa thamani ndogo ya dunia wanayoitaka. Ndugu zanguni katika imani, Uislamu unatumika vibaya katika kusambaza watu ushirikina. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, naam, alirogwa, na kurogwa kwake ilikuwa ni funzo kwetu sisi tujifunze ni namna gani mtu akipata matatizo ya kichawi anaweza kujitibisha kwa tiba zilizokuwa sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisushiwa sura mbili, nazo hizo sura zinaitwa Almuawadhatain. Almuawadhatain, sura mbili za kujikinga kwa Allah tabaraka wa taala. Usiwafate hao ndugu yangu katika imani, hao ni wachawi washirikina hao. Hao wanataka shilingi mbili tatu hao, na ukiwaangalia wamekuja kwa design kama wanavyofanya makafiri walivyokuwa wanafanya makafiri, kuwadanganya watu kuwa wana vitu fulani, wana vitu fulani, wenyewe ndio imekuja hivyo hivyo. Sikiliza ndugu yangu katika imani, soma qul a'udhu birabbin nas jioni inapoingia, soma qul a'udhu birabbin nas. Asubuhi unapoamka, jioni soma qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq, na jioni hivyo hivyo soma qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq, asubuhi na jioni. Wewe ukifanya hivi umejilinda kwa Allah tabaraka wa taala na vyote. Qul a'udhu birabbin nas, soma hizi. Qul a'udhu birabbil falaq, soma hii asubuhi na jioni, umejilinda. Kwa nini hawaambii watu wasome hivi? Kila mmoja atasoma, watapata wapi shilingi mbili tatu? Wanatumia dini kujinufaisha, hawaogopi shirki, na Waislamu wanakimbia huko. Huko hakuna dini, huko kuna ushirikina. Ndugu zanguni katika imani, Wanatumia dini ili wajipatie kipato, na kila ambaye anakwenda kule ajue ameenda kuipa shirki nguvu. Huwasikii, huwasikii. Allah katuagiza kila mtu anapokuwa na zito ajiombee dua. Fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Muombe Allah tabaraka wa taala wewe, mlilie Allah tabaraka wa taala wewe. Inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu binnahar liyatuba musii'ul layl. Allah hufungua mikono yake mchana ili apokee dua ya yule ambaye amemkosea usiku, na anakunjua mikono yake usiku ili apokee maombi ya yule ambaye amemkosea mchana. Dua kwa Allah muda wote iko wazi, muombe Allah tabaraka wa taala. Lakini hawa wanawadanganya, kuna dua babu kubwa, kuna dua hivi. Chukua bahasha, bahasha za 20,000. Chukua bahasha, nenda nyumbani, andika matatizo yako, andika matatizo yako na uweke 20,000. Kesho uje na hiyo bahasha, sisi tutakaa tutakuombea dua. Wewe hemu acha utapeli, acha utapeli. Huu ni utapeli. Hakuna dua ya hela, hakuna utapeli huu, na Waislamu wanaenda mbio. Fa idha sa'alaka ibadi fa inni qarib, waja wangu wanapokuuliza kuhusu mimi, jinsi gani wataniomba mimi, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi ya mwenye kuomba atakaponiomba. Unaambiwa uweke 20,000 kwenye bahasha na uandike matatizo yake. Hivi Allah hakujui wewe? Iwe watu hawa tafi hawana maana, ndio uwashtakie shida zao. Hujui kama unapigwa hapo, unapigwa hapo. Wakatoka kwenye dua ya 20,000, dua ya 10,000, weka 10,000 kwenye bahasha. Dua ya 5,000, weka 5,000 kwenye bahasha. Ambavyo subhanallah, wanataka pesa zetu mpaka wakafika 2,000. Weka 2,000 tukuombee dua. Ndugu yangu katika imani, huu wote ni utapeli. Hakuna dua hapo. Dua ina taratibu zake. Wewe ndio unajua umemkosea Allah kiasi gani. Wewe ndio mlilie Allah, Allah atakusamehe. Allah atakusamehe. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah ndio anafuta madhambi yote. Hali yako ngumu uliyokuwa nayo usidhanie ni nuksi, ni mtihani Allah amekupa. Pambana katika njia zilizokuwa za halali ili uweze kupata riziki iliyokuwa ya halali. Usidhanie una nuksi ukaenda kuogeshwa. Hali ngumu ipo tu, unakula unachopata, sema alhamdulillah. Kuna watu hata hicho ulichokipata wewe hawajakipata. Wewe si unakula ulichokipata, hauli unachotaka. Kuna watu hata hicho ulichokipata hawana. Mshukuru Allah aliyekupa kwa kula ulichokipata, japokuwa unakula ulicho ambacho hujakitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnatuambiaje nyinyi kwa kila mwenye hali ngumu ana nuksi? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anaingia kwa Aisha radhiyallahu anha, anamwambia ya Aisha, leo mchana kuna chochote? Aisha anamwambia wallahi Mtume, leo hakuna chochote, leo mchana hakuna chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni idhan saim, basi mimi nimefunga, sina chochote. Hata Mtume alikuwa anakula anachokipata, hali anachokitaka. Wewe ni nani wewe? Kama ni nuksi kwa kula unachokipata, basi utatuambia na Mtume naye. Jamani, hawa ni washirikina, hawa ni washirikina. Na hivi sikiliza sasa, na hivi watu wameagizwa, watu wameagizwa, kuna dua ya kuondoa uchawi, yani wenyewe ni hela. Wameshapiga hela kwenye zaituni huku za kutosha na mabahasha, wameshapiga hela huku kwenye zaituni. Sasa wanaangalia mfumo mwingine ya kuwapiga hela tena Waislamu, wanakwambia sasa hivi kama sio leo basi ilikuwa ni jana, watu waende wajiandikishe. Walianza 20,000 dua maalum ya kutoa uchawi, na uende na nazi, uende na nini? Na nazi. Bado hamjawajua kama hawa ni washirikina. Yani bado unashaka tu na ushirikina wao, bado Muislamu unashaka na ushirikina wao na unataka kwenda huko. Ndugu yangu katika imani, kama ulikwenda huko, huo ni ushirikina.
Na wewe kwa Allah una jukumu kubwa sana la kwenda kumjibu Allah kwa kuupa nguvu ushirikina. Kama ulikwenda na bado una nia ya kwenda, kama wanawake wamekwenda, mke wako amekwenda, watoto wamekwenda, wallahi una jukumu kubwa la kumjibu Allah. Tubia kwa Allah kuwa ulipokwenda palikuwa hapafai, na ulichochukua chochote kile ulichokichukua hakina uzuri hicho, kimwage ukitupe. Mtegemee Allah tabaraka wa taala. Tafuta matatizo yako, tafuta tiba ya matatizo yako kwa njia iliyokuwa nzuri, njia ambayo anairidhia Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.